Sina hela. Mzee, mimi niko tayari kwenda kuozea jela. Swali langu ni moja tu. Pesa yetu milioni 500 unatupatia ama hutupatii?
Mimi pesa sina.
Sawa, ngoja nikuonyeshe.
Sina.
Ko, mme wangu, mguu wa kuku huo, matatizo hayo.
Tulia.
Hebu acha mme wangu, usifanye hivyo.
Tulia mke wangu, tulia.
Mme wangu, Rashidi Ngumijiwe, unajua hasira ni hasara.
Ya, najua.
Kwa hiyo wakati mwingine wakati unafanya jambo, uwe unajiuliza mara mbili mbili kwamba hili jambo ninalolifanya lina faida gani na hasara gani, kuliko kujiamulia tu mambo, utakuja kupata matatizo makubwa mme wangu. Haya, tumekosa kile ambacho tulikuwa tunakitaka. Milioni 500 tumezulumiwa, hatujapata. Lakini tusitafute matatizo tena na sisi tukajikosa, tukapotea, tukafungwa huko maisha.
Tushakosa pesa.
Tumekosa ndiyo mme wangu, najua tumekosa. Lakini sidhani kama kuna kitu tumepungukiwa. Mimi japo tu na maumivu huku chini, lakini kitumbua chako kiko salama baba yangu. Ya nini hayo mengine baba? Tia hayo mabastola mfukoni bana. Hasira hasara mme wangu. Halafu kama ikitokea umemuua huyu baba wa watu, kwa kweli hii kesi itakuwa ni ya kwangu. Hii kesi ya kwangu kabisa, moja kwa moja naenda kufungwa, mimi naenda kunyongwa kufa huko moja kwa moja. Kwa sababu pale mapokezi niliandika jina langu kwamba naingia chumba 102 kuja kukutana na huyu baba. Moja kwa moja hayo mashtaka ya makesi ya mauaji yatakuwa ni ya kwangu mme wangu.
No, atakuwa hajafa, lakini nilikuwa na lengo la kumuua, nimmalize kabisa. Nilimlenga kichwani, bahati nzuri kawahi kuruka dirishani, kanigeuzia kishundu, nimempiga risasi ya kwenye kishundu. Ningemuua yule bwana kwa sababu anadharau, lina cheka cheka, linashindwa hata kuomba msamaha, linaongea maneno ya dharau, kebehi. Lile ni jitu gani la ajabu le? Yaani angejua ni kiasi gani ameniumiza moyoni yule mzee, asingekuwa anafanya ujinga wa namna hii. Ningemmaliza. Na bahati ningemmaliza kwa kweli. Risasi imemkosa ya kichwa, imempiga ya kishundu.
Rashidi, una uhakika kama hajafa? Haya sawa, risasi itakuwa imempiga sehemu ambayo haiwezi kamdhuru hadi akafa. Umempiga kwenye makalio, haya sawa. Na hapo aliporuka, karuka hapa ujue tupo floor ya 3 hii. Karuka mtu hadi chini huko atakuwa salama kweli? Sasa kwa amevunjika kama kadondokea kichwa, si ndio jalajalalu huyo? Rashidi, mimi kesi sizitaki. Rashidi utanipoteza. Rashidi utanifanya mimi nifungwe nikanyongwe mimi kwamba muuaji.
Mke wangu, sidhani kama huu muda unatosha kuzozana hapa ndani. Ni heri tufanye hima tuondoke. Kama tushafanya unyabumbu, tumeshaufanya. Hatuwezi kurudisha muda nyuma. Jamaa katuzingua, katufelisha, pesa yetu hajatulipa, kakutumia mke wangu, kanidhalilisha, anatucheka. Hakuna namna nyingine. Hasira zimenipanda, nimechomoa mashine gani, nataka nimtie ya kichwa, kajiongeza mwenyewe karuka. Ameruka kwa sababu ya madeni. Sisi hatuna kesi, tuondoke mke wangu.
Wewe. Halo. Oya. Aise, kamishna wa polisi hapa IGP Kombo. Wewe upo chini ya ulinzi. Sasa amekufa. Lakini anaonekana bado ana hema huyo. Hii fukuto ya kinyesi, maana kunanuka kinyesi ambacho sijawahi kunusa harufu nzito kama hii. Ni lazima tu ingemzuru huyu baba. Sasa kwa nini nyumba inanuka kinyesi alafu anaitizama tu? Halafu mtu ni bilionea? Wengine hawa bana pesa zao za majini, wachawi wakubwa hawa. Oya wewe. Wewe Hamdala Kiuno. Bilionea. Huyu atakuwa amezima. Hii harufu itakuwa ndo imemdhuru. Acha nimsaidie. Nimpeleke hospitali, lakini bado ni mtuhumiwa wangu. Lazima niondoke naye hapa.
Yaani kwa staili hii nitazeheka hapa Bikachala, nitakufa na kukosekane mtu wa kurithi hizi mali. Kwa sababu hili dudulele sijawahi kuona. Huyu ni dudulele huyu. Kwa sababu haiwezekani mtoto wa kiume unaamka asubuhi, toka asubuhi ni wewe na game paka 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 hadi saa hii. Baada utoke uende ukatafute mwanamke uje uzalishe hapa nipate wajukuu. We muda wote upo hapo unachezea game. Hebu amka. Amka.
We naye mama una wivu, wala haupendi kuona mtu akirelax akienjoy maisha yake. Mi nachoka nalegea, Nishakwambia huku dudulele limeshatepwetela, haliwezi kufanya kitu wowote. Hata nkitafuta mwanamke siwezi kumpa kitu wowote yule.
Wewe, hebu nyanyuka, nenda mtaani. Nenda mtaani urudi hapa na mwanamke. Hata kama Dudulele alifanyi kazi, mimi ninachokihitaji hapa, huyo mwanamke apate watoto hata kama ni wa kusingiziwa, sio wa kwako. Ili mradi tu hapa familia iwe kubwa. Nimechoka. Nimechoka kukuangalia wewe kila siku hapa. Amka, nenda katafute. Katafute, amka.
Halo.
Hivi unanisikia wewe? Amka.
Ah, fedheha hii.
Hai, mambo.
Poa. Ozalima, umejipata siku hizi vipi, mzima wewe?
Mi mzima wa afya kabisa. Unajua nimekuona toka mbali. Nikasema yule si Sam yule. Imekuwaje leo Sam anatembea kwa miguu? Ina maana ameshindwa kuchukua hata gari moja kwa bosi wake, wakati bosi ana magari sijui takriban 20, bilionea yule Hamdala Kiuno. Ha, imekuwaje yule kijana anatembea kwa mguu, handsome boy jamani? Lakini nikiangalia hivi unatembea mara unasimama kama una mawazo. Vipi, imekuwaje? Au hamko sawa na bosi wako?
Yeah, of course hatuko sawa, na pale nyumbani kwake kuna changamoto kidogo ambazo kwa kweli zilikuwa zinanifanya mimi nisienjoy kabisa yale maisha. Kulikuwa na mauzauza ya kichawi, mara sijui ndugu zake wanamsumbua hivi na vile. Mashida yakawa mengi kiasi kwamba mi nikawa na stress, nikaona ya nini haya? Kwa nini sirudi zangu tu mtaani kufanya mishe zangu nyingine? Nikaamua kutemana naye.
Jamani, pole. Kwa hiyo saizi unaishi wapi?
Bado sina sehemu maalum ya kukaa, lakini kuna apartment nimechukua hapo juu. Nipo kwa muda tu kwa sababu apartment yenyewe nalipia pesa nyingi sana. Kwa hiyo nitakakaa miezi hii miwili mitatu wakati natafuta sehemu ya kwenda. Nikipata sehemu permanent settlement basi nitatulia.
Hivi unajua we kaka, mimi nilikuwa nakupenda. Na tena sio nilikuwa, yani hadi leo hii nikikuona mimi nachanganyikiwa kabisa, nakupenda.
Sasa mbona hukuwahi kuniambia?
Sasa nilikuwa nashindwa kukuambia, unajua kwa nini? Kipindi kile nilikuwa tu mule ba, sieleweki, sina mbele wala nyuma, na kesha klabu tu, na kale kabwana kangu kashemtoi, hakana mbele wala nyuma. Umeona? Sasa nilikuwa naogopa hata kuja kukuambia we kaka mimi nakupenda, kwa sababu moja kwa moja ungejua tu kwamba ni danga, linataka tu lichune hela zangu basi. Lakini kusema ukweli nakupenda. Nilikuwa natamani sana kukuambia, lakini nikasema siku ambayo nitakuja kupata hela nitamwambia huyu kaka ukweli ili ajue kwamba mimi nampenda na sio kwamba napenda hela zake. Nakupenda tu jinsi ulivyo, nimevutiwa na wewe. Yaani mimi napendaga wakaka wa design hiyo, weupe hivyo, handsome boy, unanukia vizuri, yani mimi ndio vitu vyangu.
La Ozalima.
Nakupenda Sam. Hebu njoo kae kwenye gari kwanza, twende sehemu nikakwambie vizuri ndio unielewe, maana hapa nahisi kama unaona kama nakutania. Njoo kae kwenye gari.
Okay, sawa, hamna shida. Vipi, amekufa?
Hapana, bado yuko hai, lakini sidhani kama atapona huyu, maana ana majeraha mabaya sana. Amevunjika mikono yote miwili, halafu amepigwa risasi ya kwenye kishundu.